Naam, bwana DIAMOND Platnumz anazidi kutapika nyongo na this time around bwana amezungumza kuhusiana na issue ambayo ameiona kwa Mbosso. Mbosso bwana ni kama vile amedokeza kwamba haya yote yanayoendelea hususan kutoka kwa Baba Levo, maana tunafahamu kwamba awali ya yote haya mambo bwana Baba Levo ndo alikuwa kama vile ameanzisha huu utata, yani huu mtiti bwana umetokana na Baba Levo mwenyewe. Kwa hiyo Baba Levo ndo alikuwa chanzo cha haya yote. Sasa basi kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba Mbosso huku amekuja kuibua songo mbingo ya kaboka mchizi, maana tumeona kwamba ameanza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vimemkera DIAMOND Platnumz, na katika vitu ambavyo vimemkera DIAMOND ni kwamba Mbosso ametanabainisha kwamba sababu ya issue hii yote mpaka Baba Levo kuibua haya aliyoyaibua ni nyimbo yake yeye Mbosso ambayo inakwenda kwa jina la Power. Maana tunafahamu kwamba Power imefanya vizuri, imepokelewa vizuri, imekuwa ni hit song to the maximum, na mwisho wa siku tukaona Baba Levo akaanza kusema kwamba Power bwana ni nyimbo ambayo DIAMOND ameiandika, jambo ambalo Mbosso ameona kama vile Baba Levo amefanya hivyo makusudi tu ili mradi kumdogosha Mbosso, kumshusha, na mwisho wa siku Mbosso akadai kwamba inawezekana kwamba hawa bwana Mbosso akawa anajiuliza kwamba hawa wakubwa amewakosea nini, mbona ameondoka kwa amani na anawaheshimu, inakuwaje sasa Baba Levo anakuja kuibua haya ya kuibua? Umeona bwana, na Mbosso akaweka wazi kwamba yeye anachopigania sasa hivi ni ukubwa wake, jina lake asije akapotea. Ina maana kwamba vizuri wafanye wao, yeye akifanya vizuri wanamshusha kwamba nyimbo imeandikwa na wao. Mbona yeye kuna nyimbo nyingi sana ameshaziandika, ametoa mchango mkubwa tu katika nyimbo zao, mbona yeye hajawahi kusema kwamba ameandika kwa asilimia ngapi? Iweje yeye nyimbo yake kufanya vizuri anakuja kujitaja kwamba wao ndo ameandika kwa asilimia nyingi na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mchongo ulivyo bwana. Kwa hiyo hili jambo limeibua mjadala mzito, na kwa mujibu wa DIAMOND alivyomuelewa Mbosso, ameona kwamba yani Mbosso kwa kifupi ni kama vile kwa mujibu wa DIAMOND sasa inavyoonekana kutokana na huu ujumbe ambao DIAMOND ameujibu hapa kwenda kwa Mbosso, ni kama vile DIAMOND ametafsiri ujumbe wa Mbosso kwamba Mbosso anadai kwamba wao wanamuonea wivu wimbo wake wa Power kuwa hit. Unaona bwana? Sasa basi kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na reaction ya DIAMOND kuhusiana na hilo swala. Hapo ameandika kwamba bwana, huna hiti kama mimi, kwa nini nikuonee wivu? Sasa full story iko hivi. DIAMOND ameandika tena part 1 na part 2. Part 1 bwana inasomeka kama ifuatavyo. Hapa DIAMOND ameandika kwamba umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease hiyo EP, media coverage na kila kitu, ili nawe pia EP yako ifanye vizuri. Leo ukaseme kwamba na kuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere, yani kwa hiti ipi labda unavyofikiri wewe hilo hit, unavyofikiri wewe hiyo ni hiti kuliko Komasava au Inama au Babalao au Number 1 au Jeje au African Beauty etc. Achana part 2 sasa akaendelea hapa akasema kwamba achana na mabango, achana na mabongo flavor ya wakina Mbagala, ukimuona Zuena, Sikomi yenye viewers mpaka milioni 70 YouTube. Makolabo kuanzia Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy etc. Yani ni kuonee wivu kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, sikubali kupumbazwa na wajinga. Ukagombana na usikubali. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga. Ha? Usikubali kupumbazwa na wajinga, ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema kwamba huna uwezo, huna uwezo, huna kipaji, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kuna watu walikuwa DIAMOND ameandika kwamba Usikubali kupumbazwa na watu ambao hawakupambania kipindi wengi walikuwa hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema kwamba huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana eh? Jifunze kujua dunia na watu wake. Jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Huo ndo ujumbe wa Diamond kwenda kwa Mbosso kwa mara nyingine tena. Umeona bwana eh? Ameongea maneno mazito sana hapo Diamond, na ametoboa mpaka siri kwamba ya Moto Bendi kumbe ilipoisha pale watu wakawaona hawa kina Mbosso hawana thamani, wakasema kwamba hapo bwana bendi imekufa, lakini Aslay ndo ana future kwa sababu Aslay yuko na talent na daftari la uandishi ameondoka nalo yeye, wakiwa wanamaanisha kwamba yani uwezo aliokuwa nao Aslay yeye ndo anaweza akaendelea kufanya vizuri, hawa wengine hawana thamani yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana ni kwamba Diamond akamchukua Mbosso na amemfanya awe vile alivyokuwa sasa hivi mkubwa. Umeona, pamoja na kwamba watu walisema kwamba Aslay ndo mwenye talent, lakini still Diamond alimchukua Mbosso. Mbosso amekuwa mkubwa, watu sasa hivi wanakuja kumshauri. Kwa hiyo hapa Diamond amemwambia kwamba jifunze kutambua watu real na feki kwenye maisha. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana Diamond anaendelea kumpa makavu Mbosso. Anasema yeye ni miongoni mwa watu waliochora michoro yote ya Khan Music EP ambayo inakwenda kwa jina la RN3 room number 3. Kwa hiyo basi hana sababu ya kumwonea wivu. Umeona, kwa sababu of course hapo Diamond katika ile part 1 ameeleza kwamba kumbe kuanzia cover ya EP, media coverage jinsi gani, yani ya kwa media coverage, yani jinsi ya kwenda kuipromote EP katika media, kumbe hivyo vitu vyote ni Diamond ndo alikuwa anamshauri. Ukiachana tu na swala la kuandika, kumbe kuna mambo mengine mengi sana behind the scene. Mbosso alienda kwa Diamond kuomba ushauri na kuomba support ya mawazo kwa namna moja au nyingine. Sasa at the end of the day, baada ya mambo kuwa mazuri, inakuwaje Diamond amwonee wivu kama the way ambavyo Mbosso anavyoamini? Ushaelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Kwa hiyo hapa wakaendelea hapa kusema kwamba pia vile vile ameongezea na kulizungumzia na kusema kuwa Mbosso hana hiti kama yeye toka kitambo, hivyo basi hana sababu ya kumwonea wivu. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii pia imepokea komenti nyingi sana. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kumbe kweli uwaga na mtuma Baba Levo. Kwa sababu bwana, kwa maelezo ya Diamond, basi hawa wasanii wadogo ni wanafiki sana. Mbosso hafanani kabisa na unafiki, ila ni mnafiki. Mimi ni timu Konde, ila Mondi leo kiukweli katapika nyongo. Mwambieni anywe Pepsi kwanza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hatimaye bubu leo ameongea. Kaona kabisa kwamba dogo anampanda kichwani. Mbosso alikosea sana kumuingiza Diamond kwenye ugomvi wake yeye na Baba Levo. Hicho ndicho alichokikosea. Hizi tabia za madogo ndio maana wanakuwa na ndio maana mnakamuliwaga hela tu. Mtu amekusamehe karibuni milioni 300, alafu leo hii unakuja kumwambia kwamba ana wivu na wewe kweli? Kwa mtu amesema hivyo. Kwa sababu bwana dai bwana, huu mwandiko sio wa Diamond. Kwa mtu amesema kwamba bwana, waliotoa nyimbo mmejua kweli kweli kuwazima maskini ya Mungu Lavalava. Kwa sababu bwana, bure kabisa. Bure kabisa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli wameamua kuleta kiki ili okay, haya bwana, mambo hayo. Ukiwa kama mdau na pia hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.